Ni kuambiwa ya kwamba tuko na deni ya shilingi bilioni 2 dola za Marekani, one of the largest Eurobond debt, na tulikuwa tunaelekea mahali pa kushindwa kulipa deni. Kati ya nchi tano kwa Afrika, and I'm telling you this as a Christian, kati ya nchi tano ambazo zilikuwa na deni kubwa, Kenya was among five nations ambayo ilikuwa tu inangojewa siku ya kushindwa kulipa deni. Of those five countries, four countries defaulted. Kenya did not. Unanielewa? Kenya did not. It is an answered prayer. Tulifanya ile tulifanya. We had to make very difficult decisions. We had to cut down on our budget. We had to stop subsidies. We had to stop fuel subsidies so that we can consolidate our economy. And as a responsible leader, I had to make those difficult decisions to save our country from default. And because of those decisions, I can stand here today before you as Christians and as citizens of Kenya, that today our economy is different from what it was 3 years ago. Inflation has come down from 9.6 to 4.5%. The exchange rate to our dollar, which was close to going to close to 165, 167, for the last 2 years, it's now 128, 129. Pesa yetu ya kigeni, our dollar reserves, foreign exchange reserves, ambayo ilikuwa imekuja chini mpaka imefika $5.7 billion. Today, we have the highest foreign exchange reserves in Kenya's history. $12.3 billion. We have doubled our foreign exchange reserves. It only takes God. Mnanielewa? Yes. So, I am saying this so that as you pray for our nation, remember to thank God for what He has already done. So, our economy is now stable. We have managed to consolidate our economy. The interest rates are coming down. Interest rates on T-bills in 2023 were 16%. Interest rates on our treasury bills today is below 8%. It's come down by half. Mnanielewa? So we have everything to thank God for. Ya mwisho ni kuwaomba maombi. Muombee taifa letu la Kenya, muombee viongozi wote wa taifa letu la Kenya, lakini zaidi mniombee. Si mnajua maneno ya Wagalatia? Galatia 6 mstari wa 9 na 10. Anasema mkipata nafasi muwaombee, muwatendee mema watu wote. Lakini zaidi mniongeze hapo kwa zaidi. Mniongeze hapo. Si ndio? Yes. So otherwise mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana kwa urafiki wenu. Asanteni sana kwa ushirika wenu. Asanteni sana kwa kunitembelea.
Mkirudi nyumbani, jameni, msalimie watoto wenu, msalimie familia zenu, ya msalimie familia zenu na sehemu mnakotoka, na Mungu awajalie kwa yale yote mmetarajia na kupanga kama kanisa na kama wananchi wa taifa letu la Kenya. May God in his own grace and abundance give you all the desires that you need for the church and for yourselves and for our nation. Hatutakuwa tunaenda China, sijui tunaenda wapi kukopa pesa. Shida tumekuwa naye ni sisi pesa yetu tunakula tunamaliza. Chinese wana save, alafu tunaenda kukopa pesa yao, tunalipishwa interest, tunakuwa sisi ndio wajinga. Nyinyi mnanielewa? Mumesikia Biblia inasema the borrower is a slave of the lender. Ama? So we don't want to be slaves of anybody. So tunashukuru sana. Mimi nafurahi sana. I needed to tell you this because I am your employee. Na unajua lazima mtu aripoti ile kazi alipatiwa amefikisha wapi. Si ndio? Si mlinipatia kura zenu, mkanipatia kazi. Si lazima niripoti hiyo kazi mlinipatia imefika wapi? Yes. And we want to work together. Please, tushirikiane. Mwisho kabisa, kuna mambo Presiding Bishop ameniuliza. Tuko na deni yenu ya university yenu. Sisi tuliwaletea kama serikali wanafunzi, mkawafundisha, hatukuwalipa. That is the truth. Si namna hiyo? Na kwa sababu hiyo tuko na madeni ya universities almost 120 billion. So wakati nimekuja nikasema kwanza, inasemekana ukikutikana umefika, umeingia kwa shimo, kitu ya kwanza unafanya you stop digging kwanza. Unawacha kwanza kuliko, because the more you dig the more unazama. So nikamwambia hao watu, please wacheni kutuma wanafunzi kwa ma university so that we stop digging, ndio tujue hii shimo tuko naye tutatoka namna gani. So nimeongea na hawa viongozi, nimekubaliana na wao mtaratara kiasi vile tutapangana. Nimewaambia tafadhali mnipunguzie hii deni kidogo ndio nilipe, na karibu tumekubaliana. So mwezi wa 6 hivi nitapanga vile tutalipa kiasi ya deni yenu ya university. Naona Vice Chancellor ndiye anapiga makofi zaidi. Ndiye ako na shida. So we will pay you. I will at least look for maybe 2 billion shillings to lipe. And then we see. Lakini mutakubali kunipunguzia hiyo deni. Wewe unasikia bwana Vice Chancellor? Mtakubali tu, tutaongea. Na mimi najua tutakubaliana. Si namna hiyo? Mumeniuliza pia ya kwamba tuko na properties ya kanisa ambazo Mombasa kuna property imejaa.